Habari yako popote ulipo, najua ni mzima kabisa, uko na afya, na mimi hapa niko vizuri kabisa. Niite Esco na muda huu mbele yako niko na mtumishi hapa, Mchungaji Deoglas, niko naye hapa. Kuna mengi machache ya kuzungumza naye. Ni ana kituo chake cha watoto yatima kipo huku Mapinga, kama unaelekea Bagamoyo, kinaitwa Green Pastures. Yuko na vijana hapa anawalea na pia ni baba yake na Amy ambaye ni mke wa Aristote. Kwa hiyo nitaongea naye baadhi ya vitu hapa, kubwa tu ni kubaki na sisi. Mtumishi, kama
Marhaba kijana, ujambo?
kwema kabisa.
Aha, kwema kabisa. Namshukuru Mungu.
Ongera kwanza kwa kituo, naona vijana wako na afya kabisa.
Asante sana.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ngumu kiasi gani pengine kuanzisha kituo? Naelewa kabisa sio rahisi, lakini kwako tunaona wanasoma vijana na tumekuja leo hapa wako na furaha kabisa. Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kwa kweli vitu vizuri vinakuwa vigumu mwanzoni sana. Kwa hiyo mwanzoni wakati naanzisha kazi kama hii, ilikuwa ni kazi ya kuhangaika mno kuhakikisha ya kwamba vijana wanapata mahitaji ya muhimu, kwa maana ya kwamba chakula, malazi na kitu kama hicho. Lakini Mungu ni mkubwa, ametusaidia kidogo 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 na mpaka tunafika mahali hapa. Ni miaka 13 sasa. Kwa hiyo umri wa mtu kabisa, unajua eh? Na Mungu ametufikisha hapo kama ulivyoona, na vijana wamekuwa wana afya na kadhalika na kadhalika. Yeah.
Kituo kina vijana wangapi?
Kituo kina vijana 32.
Okay.
Yeah. Na hawa vijana wote walikuja wakiwa ni miaka 3, mwingine 1.5, mwingine miaka 7 na kadhalika, lakini tunamshukuru Mungu wote wameweza kukaa salama, changamoto zingine hazijapita pita, magonjwa na nini na nini, Mungu amewaleta mpaka hapo, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Kielimu pengine wako kwenye hatua gani ukiangalia?
Mtoto wa mwisho kabisa yuko darasa la 3 na wa juu kabisa amemaliza form 4 mwaka huu, na wengine wanafuata form 3, form 2, form 1 na kadhalika. Yeah.
Okay.
Ndio.
Na bado nafasi ipo pengine labda ya kupokea vijana wengine au hii imekaaje?
Nafasi ipo kwa sababu hawa wameshakuwa sasa ni watu wakubwa, wanapoendelea basi itabidi saa nyingine watakuwa wataenda kwenye vyuo vyao, wengine watapata kazi baadaye Mungu akisaidia. Kwa hiyo basi nafasi itakuwa imebaki, kwa hiyo nafasi itakuwepo kwa vijana wengine kupata kuingia mahali hapa.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nasikia historia yako, ulianzia kupiga debe pale Ubungo, daladala umeendesha. Nataka kidogo utukumbushe kipindi hicho, hali ilikuwaje?
Kwanza yani sikuwa kama hivi nilivyo sasa, kwa sababu kazi za Ubungo tunazijua tena. Huwezi kuwa mtanashati pale, watakufukuza kipindi hicho. Lakini kwa sababu nilikuwa na shida na nilikuwa maisha yako chini sana, nakumbuka nilikuwa na shati kamoja hivi na kasuruali kamoja hivi nikifua, lazima isubiri kwanza ikauke. Lakini kwa muujiza wa Mungu, Mungu alimtuma mama mmoja, siwezi kumtaja hapa, akaniondoa Ubungo, akanilea, akanifundisha udereva. Na baada ya miaka 7 Mungu akaniambia niondoke sasa nijitegemee ili nisiwe mzigo kwake, kwa sababu nilikuwa na familia vile vile.
Okay.
Yeah.
Wakati tunafanya kazi pale Ubungo, uliwahi kuwaza siku moja pengine utakuwa hapa ulipo kuwa na kituo kama hichi kulea watoto, na tunaona kabisa vijana wana furaha hapa?
Nilikuwa na ndoto ya kufanya vitu ambavyo vinaweza kumfurahisha Mungu na jamii pia. Lakini sikujua kwamba naweza kufanya kazi kama hii. Lakini unajua ndoto ni kama mbegu, inakaa ndani ya mtu hata kama amechoka kiasi gani, akiwa na matumaini ya kwamba siku moja Mungu atafungua milango na anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ndoto, nilikuwa napenda watoto, na zaidi ya yote mimi nilikuwa mwinjilisti, kwa hiyo nilikuwa napita huku na huku kuhubiri habari njema, na watoto ndio walikuwa wananizunguka zaidi. Basi siku moja nikamuuliza Mungu, kwa nini hawa watoto wananizunguka kiasi hichi? Mungu, una nini kati yangu mimi na watoto hawa? Na ni wale watoto ambao wamepiga viraka, hawajala pengine usiku, kwa hiyo wana njaa na vitu kama hivyo. Sasa ikatokea kwamba mimi mwenyewe nina njaa na watoto wenyewe bado wana njaa. Sasa mimi nifanye nini? Nilichofanya ni kuwaonyesha watoto upendo kwa kuingia huku na huku, ama kufanya jitihada za kuweza kutafuta chakula na kuwasaidia. Nilianza kama feeding program kwa watoto ambao ni wahitaji, ambao kwa kweli wanaonekana ni wahitaji, wana njaa. So from there maono yakapanuka kidogo kidogo kidogo. Yeah.
Mchungaji, kama nilivyokuambia, yupo na kituo cha watoto yatima Mapinga huku, yuko na vijana hapa, anawalea na anawasomesha. Kwa hiyo kama utaguswa kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukafika hapa kusaidia vijana hawa, aidha mavazi, chakula, masuala ya elimu, chochote kile unaweza kuja kusupport. Lakini nimemuaddress pia kama baba yake na Amy ambaye ni mke wa Aristote. Unafahamu kabisa hapa juzi walifunga ndoa, kwa hiyo walikuwepo kama wazazi. Yeah. So far tukio lile kwanza kwako kama mzazi unalichukuliaje?
Mimi kama mzazi kusema kweli nalifurahi kwa sababu hakuna mzazi ambaye anachukia mtoto wake kuolewa. Kwa hiyo mtoto wangu alipoolewa, tena harusi kubwa, si ya kitoto kusema kweli, nilifurahi sana na nilifurahi sana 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 kwa Aristote kumlocate mwanangu na kumuoa. Kwa hiyo nina waomba watu wengine pia waliokuwa kwenye harusi na ambao hawakuwa kwenye harusi, tukisikia harusi kama hizi tuziombee kwa Mungu ili zifanyike vizuri, kwa sababu kati ya vitu vibaya shetani amefanya katika maisha ya watu tena duniani nzima, sio Tanzania tu, ni kuvuruga ndoa. Wasichana wengi hawajaolewa na wengine hawataki kuolewa kwa sababu wameona ndoa kama mzigo, kama shida fulani hivi. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wa kike na wa kiume wazingatie sana kuingia kwenye ndoa takatifu, ifungwe kabisa, kama ni msikitini iende kwa mashehe, kama ni Wakristo waende kwa wachungaji, wafungishwe ndoa takatifu, na hakika baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa juu yao katika ndoa zao.
Kwa ambaye pengine hamjui vizuri Amy, umemlea, alikuwa ni binti wa aina gani kwenye makuzi yake?
Oh, alikuwa ni binti mtulivu, mwenye heshima kwetu sisi wazazi na watu wengine pia, na hakuwa dada wa vurugu. Ni mcha Mungu, anampenda Mungu kweli. Yaani ulivyomuona vile kwenye harusi ndivyo alivyo hata sasa. Na si ajabu sasa hivi akaingia hapa kuja kutusalimia. Yeah.
Kumbe anakuja sana hapa eh?
Hapa ni nyumbani. Kila wakati lazima aje, hata jana alikuja, hata leo atakuja. Na kwa hiyo jana tulikuwa kesho tuna harusi ya kaka yake, anaoa na yeye pia. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi, kwa hiyo atakuja pia. Yep.
Wewe ni mchungaji, na mara nyingi mtu anapokuja kuoa kwenye familia fulani, wazazi wanakuwa kuna vitu wanavizingatia. Ukimwangalia Aristote tunaona ni mtu mitandaoni sana nini, yupo karibu na wasanii na vitu kama hivyo. Ilikuwa rahisi kiasi gani pengine kama wazazi kuruhusu binti yenu kuolewa na kijana yule?
Unajua kwenye masuala ya mahusiano, binti anapompenda mtu huwezi kumzuia jambo lolote. Kwanza hujui destiny yao itakuwa namna gani. Unaweza kumwona mtu ni msanii, lakini kumbe ndani yake amebeba vitu vikubwa vya Mungu vya kutubariki na kubariki jamii nzima. Kwa hiyo hatukuwa na shida yoyote, tulisema kama ni mapenzi ya Mungu, well done, endelea na shughuli zako. Kwa hiyo sisi kwetu ni kumwombea tu binti aweze kukaa vizuri na mume wake. Yeah. Amen.
Kama mzazi, neno moja kwa familia ile, pengine unatamani kuwaambia nini vijana wako ili ndoa yao idumu, wafike mbali zaidi?
Aha, mimi ningependa kuwaambia wale vijana wangu kwamba washikamane, upendo uwepo kwa wingi katika mioyo yao, kwa sababu ndoa pasipo upendo ni kama uko porini na unamuona mnyama kama simba, anytime anaweza kukurarua. Kwa hiyo ningependa kumwomba sana Amy aweze kunyenyekea sana kwa mume wake na kumheshimu, hata kama kwenye mitandao wengine wanaweza kumcrush, wengine wanaweza kufanya lolote lile, lakini ni usanii tu. Lakini anaporudi nyumbani ni baba wa familia, anastahili kuheshimiwa na hata kuhudumiwa kama inapotakikana. Ya.
Hivi waga unaonaga mtandaoni pengine ambayo yanaendelea kuhusu vijana wako? Unapitia pitia?
Siku hizi wanasema ni utandawazi. Kwa hiyo unaona, unacheka ha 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 ha, unaachilia kule. Tunajua tena. Yeah, tunajua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yeah, tunamshukuru Mungu tumempata kijana Aristote kwenye familia yetu, kijana mwenye heshima, na tunambariki Mungu.
Watu wengine labda hawamjui vizuri Aristote, wanaweza wakamzungumzia tu ambavyo wanajua wao. Tayari ameshakuwa katika familia yenu, umeona, umeshaka kuongea naye, amekuja kwenu kama wazazi, unamwonaje? Pengine sisi hatumjui vizuri.
Yuko fresh tu, yuko fresh. Unajua kuna maisha nje kule na kuna maisha ya ndani.
Sisi kwetu humu ndani anatuheshimu na sisi tunamheshimu na maisha yanaenda kama kawa. Yeah.
Labda cha mwisho kwa Watanzania ambao pengine wangetamani waje kwenye kituo chako cha Green Pastures kwa chochote kile, unawaeleza nini?
Mimi ningeomba tu iwapo Mungu amewabariki na mtu anasikia kuguswa kuleta msaada wote mahali hapa akaribie. Lakini kwa sasa hivi kama tulivyosema pale, tunataka tuongeze eneo. Hiyo ndio ambayo imekuwa changamoto kwetu. Tunataka tujenge hostel ya vijana, maana sasa hivi wameshakuwa, lakini wanashare nyumba moja, na kwa hiyo sio sahihi. Kwa hiyo wakitusaidia hata kidogo kutununulia eneo, tutamtukuza Mungu sana. Na liko hapa karibu kabisa, linapakana na sisi. Kwa hiyo wanakaribishwa.
Wanafikaje hapa?
Hapa kwa kweli tuko pwani kuelekea Bagamoyo, na kwa hiyo hapa kunaitwa Mapinga Bagamoyo. Kwa hiyo ukiwa unakuja ukishapita Bunju mbele kidogo darajani, utapita Baobab, utapita kiwanda cha Hill, basi ni rahisi kufika mahali hapo. Ukiuliza mtu yeyote nyumba ya watoto ama kituo cha watoto yatima, basi umeshafika. Yeah.
Sawa basi mchungaji, mimi nikuache na nikutakie huduma njema.
Mungu akubariki kijana, karibu na wewe pia uje utusalimie siku nyingine.
Hamna shida.
Amani.